Hello Pioneer, habari za saizi? Natumaini tunaendelea vizuri na tuko vizuri kwa kweli. Mr. Shirima hapo nazungumza, nilikuwa najaribu kupitia pitia update mbalimbali na kuna vitu vizuri ambavyo nimeviona, nikasema bora tuongee wote pamoja hapa. Jambo la kwanza, tokea juzi mpaka wa leo kumekuwa na ongezeko kubwa sana la hizi nodes kuhamia mainnet. Wiki iliyopita zilikuwa nodes 900 na pointi. Jana juzi zilikuwa nodi 1100 na pointi, lakini leo nimeangalia zipo nodi 1300 na pointi. Maana yake kwamba uhamishaji wa hizo nini, uhamishaji wa nodi kutoka testnet kwenda mainnet, spidi yake imeongezeka. Kwa maana inaonyesha kwamba muda au neema ile inakaribia kufika. Kitu kingine ambacho nimekiona ni mambo yanayoendelea duniani, hasa kwa taifa la Marekani. Kuna vitu ambavyo vinaendelea, kwa mfano kuna watu wamekuja hapa, rais haonekani na nini, wapo kwenye mchakato mzito na mgumu wa kuhamisha au wa kuweka utaratibu huo wa kisheria tayari kwa kazi. Sasa hajaonekana kama siku mbili tatu nne, hata kwenye mtandao haonekaniki, lakini yuko vizuri. Jana alitoka akaenda kucheza na gofu, watu wameona tu picha, akarudi nyumbani fresh. Sawa, eh? Hana shida yoyote kama wengi wanavyodhani. Ugonjwa ni ugonjwa wa kawaida tu, kila mtu ana magonjwa anaumwa, lakini hana hali mbaya kwamba wengi wametabiri kwamba atakufa mwaka huu na nini. Hizo ni ongea za watu. Kuna vitu ambavyo mnatakiwa mshtuke. Nikiwa naongea vitu, wale Wakristo ambao wamesoma mambo ya kidini kwa habari ya mwisho wataelewa hii siri. Trump sasa hivi amekuwa kama vile mtu anayeleta tumaini duniani. Amekuwa kama mtu anayeleta amani ya dunia sasa hivi. Ukiangalia Marekani na Israel ni nchi ambazo zinasapotiana kwenye mipango yao. Lakini ukiangalia kwa jicho la tatu, Trump kama vile hataki mizozo iendelee kuongezeka. Na kama unakumbuka hata Israel walipovamia Iran, aliwaambia mmefanya makosa, msingevamia huko ni nani, japokuwa aliwasaidia, lakini kwa masharti kwamba atakapopiga hivyo vinu tu kesi ishie hapo. Ikawa namna hiyo. Japokuwa mwezi wa 9 kwenda 11 vita itainuka tena. Sawa, eh? Lakini anataka kuleta amani kwa sababu kumbuka kitu kimoja, katika mwaka jana 2024 walivyosema tunaelekea open network au mainnet. Kati ya kitu ambacho walizungumzia ni hivi, kama ikitokea vita, majanga yakatokea, hawataweza kuachilia mainnet. Kwa hiyo sasa hii serikali ya Marekani inahakikisha kila jambo linaenda sawa sawa. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, kuna mpango wa hii teknolojia sasa inaleta mpango wa kulipa madeni au wa kulipa mikopo ambayo serikali zinadaiwa na watu wanadaiwa. Maki hicho kitu tunachokuambia, wanapohamisha huu mfumo kwenda mfumo wa blockchain technology, mfumo wa kifedha unaenda kuhamia digitali. Lengo la kwanza wanaenda kuleta dunia ambayo haina madeni. Maana mpaka sasa hivi dunia deni lake limepanda, liko juu sana. Kafanya tathmini mwenyewe utaelewa. Marekani deni la taifa liko juu sana. Tanzania ndo kama hivi unavyoona. Kila nchi ina madeni. Sawa, eh? Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanataka kutengeneza mfumo kwanza kwa ajili ya kuleta ahueni kwenye serikali na kwa wananchi. Moja, wanataka kupunguza kodi kwa wananchi. Hicho kitu huko mbeleni mtaja kuelewa, hata kama itachukua miaka au miezi, lakini mtaja kuelewa ninachokiongea, lakini sio muda mrefu sana. Wanataka kufuta au kupunguza kodi kwa wananchi kwa kutumia sarafu hizi. Na maana mfumo utakapohamia kule moja kwa moja, ikaja hiyo inaitwa nini?
Nimesahau jina lake kidogo. Itakapokuja huo mfumo rasmi sasa, kodi zitapunguzwa na maisha ya wananchi yataboreshwa. Wanaodaiwa madeni na benki na taasisi nyingine nyingine huenda yakaondolewa au wakapunguziwa. Nazungumzia kwa taifa la Marekani, nazungumzia Marekani na maana nchi nyingine zote zitafanyaje? Zitapita humo. Sasa basi, kuna kitu ambacho cha muhimu ambacho unatakiwa ukielewe. Coin pekee ambayo imeundwa, wakati wa kuundwa kwake kuna mgawanyo wa kwenye serikali, kuna mgawanyo wa kila serikali, kila nchi. Coin pekee ambayo imeundwa katika mfumo huu ili kufanya hicho ambacho serikali Marekani inataka ni Pi coin. Sawa? Pi coin. Kwa hiyo wengi wanatabiri wanasema ni XRP, wengine wanasema XLM, wengine na nyingine nyingine, kuna Gesara Nesara sijui hizo, lakini sio kweli. XRP na XLM zitapanda thamani, zitaenda sana juu kwa sababu zile zinatumika kwa transactions za kimataifa, sawa? Miamala ya kuvuka mipaka, lakini utility token ya maisha ya kila siku ni hii. Maanake tunatumaini kubwa kwamba kile kitu ambacho kinapikwa sasa hivi kule Marekani kitakapokuwa sawa sawa, kila mtu atashangaa. Mwezi huu wa 9 ni mwezi ambao unaweza kuwa ni mwezi wa ajabu kwa dunia. Huu mwezi wa 9 unaenda kuwa mwezi wa ajabu kwa walioko wanaoamini mambo ya kiroho pia. Nadhani Mungu anawaonyesha au macho yao yanaona huu mwezi wa 9 jinsi ambavyo utakuwa. So kila mmoja akae kwa tumaini akisubiri tuone kile kitakachotokea. Tuendelee kumaini, endelea kutunza passphrase zako, tunza Pi yako ukisubiri muda wa furaha ufike. Nikutakie usiku mwema. Mr. Shirima anazungumza, Crypto Master.